Wataalamu wanaelezea tikiti maji kama tunda ambalo ni muhimu sana kwa afya ya binadamu kwa sababu ina madini ya hali ya juu ya ikiwa ni pamoja na vitamini, madini, vizuia oxide na mafuta. Tikiti maji lina asilimia 92 ya maji, ikimaanisha kuwa wale wanaotumia tunda hilo hawana hofu ya kukabiliwa na ukosefu wa maji mwilini. Anasema mtaalamu wa masuala ya lishe bora Maijida Badamasi Burji. Imebainika kuwa mbegu za matikiti huimarisha afya ya uzazi ya wanandoa, hasa kina baba, na hivyo kuwa na fursa kubwa ya kuongeza furaha baina ya wapendanao. Imethibitika kuwa mbegu hizo zina asilimia 74 ya madini ya manganese, asilimia 57 ya phosphorus, asilimia 48 ya magnesium, asilimia 48 ya shaba, asilimia 23 ya zinki, asilimia 20 ya protini na asilimia 16 ya chuma, vyote vikiwa ni virutubisho muhimu mwilini. Kila mwanadamu, wakiwemo wanandoa wenye nia ya kuongeza furaha katika mahusiano yao ya kinyumba, ulaji wa tikiti maji husaidia kupunguza uwezekano wa kukabiliwa na shinikizo la damu, lakini pia husaidia mmeng'enyo wa chakula na faida nyingine kuongeza mafuta yasiokuwa na lehem na kuipa afya mishipa ya fahamu. Na sita ni kuimarisha afya ya ngozi. Mbegu za matikiti zimejaliwa kuwa na viinilishe vingi sana. Kuna protini, vitamini na madini mengi ikiwemo ya chuma, zinki, shaba, potassium, magnesium, sodium na magnesium. Ingawa bado kuna tafiti mbalimbali zinaendelea kufanyika hapa nchini Marekani, lakini utafiti wa awali umeonyesha kuwa mbegu za tikiti zina uwezo wa kuwasaidia kwa kiasi kikubwa watu wenye kisukari na pia kuimarisha mifumo ya figo. Shirika la Afya Duniani WHO limependekeza ulaji wa tunda hilo kwa sababu humsaidia mtu kupata vitu vingi muhimu kwa wakati mmoja. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Mja Fakir Media.